Ndugu zangu wa Tanzania, sera ya Zanzibar, nataka niwaeleze Watanzania wenzangu, wakati ule nilipokuwa rais wa nchi na nilipomaliza muda wangu nilimwachia Mzee Mwinyi. Moja ya vitu ambavyo nilikuwa natamani sana katika nchi hii viendelee ni uchumi wetu wa Tanzania kuzidi kupanda juu. Kwa hiyo nilimwacha Mzee Mwinyi, baadaye akaja kijana wangu Mzee Mkapa, na akaendeleza uchumi wa Tanzania, akapigania uchumi wa Tanzania uweze kwenda juu. Na viongozi wengine nafikiri nafikiri kwamba na imani kubwa wameweza kufuata mfano huo. Sasa tunataka Tanzania ijue na dunia ijue hivyo, tunataka watambue hivyo katika serikali, watambue hivyo. Nchi yetu ya Tanzania tunalo baraza. Baraza ni taasisi ambayo zamani tulikuwa tunadhana kwamba mwananchi wa hali ya chini hawezi kupewa mkopo. Lakini sasa hivi nawashukuru sana, mwananchi wa hali ya chini sasa anaweza kupata mkopo. Tunataka tutambue hivi kama viongozi wa serikali. Sasa nimeona niongee hilo, niongee hili na Watanzania watambue hivyo. Kwa bahati nzuri mimi katika uongozi wangu nilikuwa mkali mno. Na nimeona hata viongozi sasa vijana wangu wanafanya kazi vizuri sana. Sasa mimi sio hapa tu, hata nyumbani kwangu watoto wangu walikuwa wakikosea na watandika viboko, akina Makongoro hawa nilikuwa nawatandika viboko hawa. Wananifahamu vizuri sana, nilikuwa sitaki mchezo hata kidogo, hata kidogo. Kwa hiyo baada ya kutamka hayo, niwashukuru na niseme asanteni sana. Kwa hiyo nikushukuru sana Mheshimiwa Waziri Mkuu na viongozi wengine, asanteni sana kwa kunisikiliza. Nawashukuru sana.